But the real ordained of God, that real gene, that real germ of soul of God that was in God before the foundation of the world. Remember, you that's really got the Spirit of God in you tonight, you were here in Christ because He was the fullness of the Word.
Lakini mtu halisi aliyechaguliwa na Mungu, ile jeni halisi, ile seli zazi halisi, nafsi ya Mungu iliyokuwa ndani ya Mungu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kumbukeni, ninyi ambao kweli mna Roho wa Mungu ndani yenu usiku wa leo, mlikuwa hapa katika Kristo kwa sababu yeye alikuwa utimilifu wa neno.
He was the fullness of the Godhead bodily. God was in Christ, reconciling the world to Himself. Do you believe that? Yes. Look, He was in Christ. Then if you were in God, a gene, a word, an attribute from the beginning, then you walk with Him here on earth.
Yeye alikuwa utimilifu wa uungu kwa jinsi ya mwili. Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu kwa nafsi yake. Je, mnaamini jambo hilo? Angalieni, yeye alikuwa ndani ya Kristo. Basi kama ulikuwa ndani ya Mungu, jeni, neno, sifa tangu mwanzo, basi ulitembea pamoja naye hapa duniani.
You talked with Him on earth. You suffered with Him on earth. You died with Him at Calvary, and you rose with Him again. Now you're sitting in heavenly places in Christ Jesus. Amen. Communing with Him, the Word as it feeds into your soul that man shall live by every word that proceedeth.
Ulinena naye duniani, uliteswa pamoja naye duniani, ulikufa pamoja naye pale Kalvari, nawe ulifufuka pamoja naye tena. Na sasa umeketi katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, ukishiriki pamoja naye neno linapoilisha nafsi yako ya kwamba mtu ataishi kwa kila neno litokalo